Nichukue fursa hii kuwapa pole sana, na nawapa pole kwa nafasi mbili. Nawapa pole kama mbunge wa jimbo la Kibamba ambapo msiba upo hivi sasa, pamoja na kuwa natambua kwamba maziko yatakwenda kuwa Rombo, lakini kwa sababu taratibu zote za msiba zinafanyikia hapa Mbezi, kama mbunge nawapa pole sana.
Ndiyo. Asante sana.
Lakini vile vile kwa nafasi ya pili nazungumza kama naibu katibu mkuu wa chama cha Chadema, na nazungumza kwa niaba ya katibu mkuu wa chama na chama kwa ujumla wake.
Ndiyo.
Chama cha Chadema kinawapa pole sana kwa msiba ambao umetokea. Ni wazi kwamba tutaelezana zaidi na tutaeleza zaidi kauli za chama na kauli zetu kama viongozi katika hatua mbalimbali za msiba, baada ya kwamba tumeshajua kikao cha familia ambacho kinaendelea sasa hivi ukumbi wa Moshi, na vikao vingine ambavyo mtafanya kama familia. Tukishajua taratibu za hapa Mbezi pamoja na taratibu za Rombo, tutashiriki kwa hali na mali katika hatua zote. Katika hatua ya sasa tutaomba kwa hapa Mbezi tukabidhi rambirambi ya shilingi 500,000 kwa hapa Mbezi, na kule Rombo tutakabidhi shilingi milioni 1 kwa ajili ya taratibu nyingine.
Ndiyo.
Kwa jumla tutakabidhi milioni 1.5. Lakini katika hatua hii kwa maana ya hapa Mbezi, naomba mpokeaji sio ni shemeji au ni nani?
Tatizo shemeji hapo.
Shemeji.
Ndiyo.
Katika hatua ya hapa naomba nikabidhi hizi shilingi 500,000. Poleni sana. Na zingine milioni 1 tutakabidhi kwenye msiba kule Rombo. Sasa naelewa vile vile hapo kuna mahitaji, kuna taratibu nyingine. Natambua kwamba hakuna kiwango chochote cha pole, salamu ama rambirambi za kifedha kinachoweza kuiana na pengo kubwa sana ambalo mmelipata kutokana na msiba huu ambao kwa kweli umetuumiza sote. Yaani kubwa ambalo tunaweza kufanya sisi ni kumwombea marehemu Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha kwa haki, kwa sababu hakuwa na hatia yoyote kwa kweli kuweza kufikwa na mauti katika aina ambayo mauti yamemfika. Katika mazingira ya kawaida mimi ningekaa na nyinyi muda mrefu zaidi kwa muda huu ambao nimefika hivi sasa, lakini nikiwa njiani kuja hapa nimetaarifiwa kwamba polisi wamepeleka barua makao makuu ya chama wakitaja kwa majina orodha ya viongozi ambao polisi wanaohitaji leo saa 11 jioni, muda ambao umeshapita tayari, na kama hawatafika watawajibika kukamatwa popote pale walipo.
Ndiyo.
Huo muda umekushapita na barua imeletwa ikiwa imechelewa, lakini wametoa mwito kwamba tunahitajika leo. Katika mazingira ya kawaida ningekuwa na nyinyi muda mrefu, lakini ninawajibika kwenda kushughulikia jambo hilo.
Ndiyo.
Natambua nini ambacho kiko mbele yetu, na nyinyi wafiwa, pamoja na kuwa mko katika maumivu, ni vyema mkayajua tu haya.
Sawa.
Kuna jaribio linalotaka kufanywa ya kutuhusisha sisi viongozi kwamba ndio tumehusika na risasi iliyomuua Akwilina. Sasa hili jaribio of course ni jaribio la kijinga, yani kwa yeyote ambaye alikuwepo pale Kinondoni Mkwajuni na daladala ikitokea Magomeni kuelekea Moroko na daladala risasi imepigwa kwa nyuma, anaweza kuona kabisa ni jambo la kijinga kidogo kuanza kuwahusisha viongozi ambao tulikuwa tunatembea na risasi ambayo imefuatiliwa na upande ambapo walikuwepo jeshi la polisi.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, ndio maana hata leo mlicheleweshewa kidogo taarifa ya postmortem pale Muhimbili. Kuna vitu vingi ambavyo tunaendelea ambavyo vingine tunaomba tusiwaeleze katika hatua sasa, kwa sababu maumivu mlionayo hampaswi kuongezewa maumivu mengine. Lakini sisi sababu tunaamini kwenye Mungu wa haki, tunaamini hila zozote haziwezi kushinda haki ya marehemu.
Ndio.
Na haki ya marehemu sio tu kupata maziko yenye staha na taratibu nyingine za maombolezo bila kuingizwa mambo yoyote ambayo yataongeza zaidi majonzi kwa wafiwa. Haki za marehemu ni haki ambazo vile vile zinahitaji kupatikana kwa familia hata baada ya kumaliza maziko. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo hili, lakini vile vile kama kiongozi wa chama, nitakuwa pamoja na nyinyi na tutakuwa pamoja na nyinyi kwa maelekezo yoyote ambayo familia mtatupa. Kwa nitaomba tu mniruhusu mapema bila kukaa na nyinyi muda mrefu sana kama ambavyo nilikusudia awali, kwa sababu ya hizi taarifa ambazo tumezipata tukiwa njiani kufika hapa. Kwa hiyo poleni sana na tuko pamoja.
Asante sana, asante, tunashukuru sana.